Twendeni wanangu tukashinde ubingwa kwa kushinda mechi ya kesho. Opponents sio wepesi na tumebakiza kipande kidogo tukujitoa, na mechi ya kesho ndio itakuwa mechi yetu ya msimu wa mwisho. Tuna kila sababu ya kutumia energy zetu zote. Baada ya hapo tutakwenda likizo. Kibwana, tunaenda kuandika historia ya kombe la tano. Hii ni historia kubwa sana kwa kila mmoja wetu hapa. And we need to be part of this history jamani. We need to be part of the history. Kama tunaweza kuja kuandika historia, haitajirudia tena leo. Na inawezekana wote kati yenu msiwepo tena wakati Yanga inaandika historia ya kombe la tano, lakini mkawepo kwenye historia ya kombe la sita. So we have to make it this ambayo tupo, tuchukue hili la tano ili Mungu akijalia mwakani tukatengeneze historia ya kombe la sita mfululizo inshallah. Lakini hatua moja baada ya nyingine. Hatua ya kwanza ni kushinda kesho ili tuchukue kombe la tano mfululizo. It's happening tomorrow and it's doable and we can make it. Ima hujawahi kuchukua kombe la NBC katika historia yako, si ndio? Chance iko kesho. Chance iko kesho. Okello, you're going to make a history tomorrow. Winning a trophy in Uganda and winning a trophy in Tanzania. Do you recognize that? His team won in Uganda, Vipers.
Family.
Yeah, Okello team yake imeshinda.
Took home two medals.
Yeah. So he has already received a medal of Uganda and the trophy, and inshallah tomorrow you will have another trophy of Tanzania with a medal. Sawa. Historia, kila mmoja ataenda kuandika historia yake, si ndivyo jamani? Masalanga naye Mungu atamjalia kesho ataandika historia kwa bingwa wa NBC inshallah. Si ndivyo? Tumpigie makofi Masalanga. Wako ambao mmeshachukua ili kombe mara kadhaa. Baka mara yako ngapi inakuwa? Ya tano. Job mara tano. Faridi mara tano. Msheri mara tano. Shua mara tano. Shabalala. Shaba inakuwa ngapi kwako? NBC hujachukua baba? Shaba kesho itakuwa ya kwanza. Muda ya tano, si ndio? Muda ya tano. Duke umeshachukua hii mara ya tatu inakuwa. The second one. How? How many seasons umekuwa hapa? You've played 2 seasons. This is the third one. Oh, this is the second one. Okay. Jigi, this is Santa. Safi mwanangu. The fifth one. Edmund itakuwa kwanza. Safi. So historia hii kila mmoja anaandika historia yake. Na Shua ulishachukua ukiwa na Azam eh? Mara moja. Ligi kuu NBC kishachukua mara nne, hii ya tano.
Hii ya tano.
Ya tano.
Alikuwa anasema kule kwengine.
Yeah. Azizi ushachukua hii mara ya pili inakuwa. Kwa hiyo kesho tunaenda kuandika historia. Damaro, this is going to be the first trophy. This is the first one. Yeah. Lakini niwaambie pia kuna historia nyingine kubwa, our technical staff eh? Molin, this is going to be your first trophy as a head coach. Can we make it happen for him? Tunaweza kufanikisha kocha akachukua?
Yep.
Eh?
Inshallah.
It's going to be for you, coach. And for your assistant, everyone around the team. China, this is going to be your Premier League
9 years professional football. This is the first trophy, inshallah, tomorrow.
first trophy. Yeah.
9 years.
Oh.
I've never won a trophy in my life in football.
You see? You see? So, jamani, kesho kila mmoja anaenda kuandika historia. Buba, you won any trophy before? In Angola? In Gambia? Zero. In Gambia. Okay, one. Okay. Depu, how many trophies you won in Angola? With which club? Sagrada. Okay. The league in Angola or the FA? The league. Okay. Very good. So you know the atmosphere of winning a trophy, how it feels, eh? So tomorrow we'll make it happen. Yeah. Shekhani inakuwa ngapi kwako? Ya pili. Yeah. So jamani, kila mmoja anaenda kuandika historia. Kila mmoja anaenda kuandika historia and every one of us will take this home and enjoy with family. Kitu ambacho ni kikubwa sana.
Kwa hiyo let's make it happen all together, si ndio jamani? Let's make it happen all together. Thank you so much and all the best.
Thank you, President.